Nipata hii haki yangu kwa juu yake Rais Magufuli. Nakupa asante Rais Magufuli. Ninakushukuru sana. Basi kwa kweli umenitoa machozi, umenifuta machozi, maana nilikuwa niko mbali sana, lakini kwa kujua wanyonge ulipotujua Rais Magufuli, sijui nitasema nini. Nashukuru kweli uliponipata hii hati nimepewa mkononi, sikutegemea, lakini kwa uwezo wako mnanihimu Rais wangu Magufuli, nakushukuru. Mungu akubariki, Mungu akuzidishie, akupe neema, chochote unachotafuta Rais Magufuli upate, na urais uendelee nao kutujua sisi wanyonge utusikiane. Kuna wenzangu wengine nao wana shida kama mimi, tuko wengi, si wadogo, ni wengi. Tunaomba uwasaidie hata wao kama jinsi ulivyonisaidia Rais Magufuli. Mheshimiwa, tunaomba kweli, wengi wako, tuko wengi, na hivi baba waokoe na hao wengine wenzangu pia.
Siku zote nikija nyumbani nilikuwa namkuta huyu bibi, ndio nikasikia kwamba ati anaondolewa kwenye kiwanja chake ambayo simtambui mtu mwingine yoyote isipokuwa huyu bibi. Tumekaa hapa, amekaa na shangazi yangu miaka yote hii mpaka shangazi yangu akarehemika, lakini bibi yupo pamoja nasi. Na mimi niliahidi kwamba mimi nitasimama pamoja naye kwa sababu najua kiwanja ni cha kwake, sio cha mtu mwingine yoyote. Tumeshuhudia watu wengi wakinyang'anywa viwanja vyao, wakisumbuliwa na viwanja vyao. Hata mimi mwenyewe ni mmoja wapo ambaye nilipewa kiwanja na serikali, lakini kimechukuliwa, na naendelea kupambana. Naamini siku moja na mimi nitapata hati ya kwangu, maana niliapply kwa hati yangu mwaka 2004 mpaka leo sijapata.